Mavi. Kibe mavi wewe.
Hmm?
We ni mavi. Fura kupigana. Mimi nimepigana mpaka na ChaliWaKibera real fight. Si, mimi nimemfukuza hadi kwangu saa 8 ya usiku. Manager mgani we unajiita manager? Manager mgani ana pesa? Wewe unaga pesa. Mi naweza ambia Wakenya hadi vitu unafanyanga kuuza wanawake kwa hao mafans wanaume. Hiyo ndio kazi yako. Na kama anadanganya kuja uambie Kenya sauzagi madem. Na hata hao madem wenye wameuzago 5000, 3000, 7000 naweza
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncenasilver TV jamani, subscribe, unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncenasilver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncenasilver ndani ya Johncenasilver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe, road to 100K subscribers. Na kama ume subscribe, Mungu akubariki sana. Niko na manzi wa Kibra, mrembo, habari yako? Uko good kabisa.
poa, fresh. Fresh barida.
Fresh baridi.
Barida.
Oh, hii si baridi. Uko sawa.
Smartness beats the weather.
You so cute.
Thank you.
Na hii ni farasi ama ni original?
Msijali nyioneni tu.
Tuone tu madoido unapendeza ise.
Tanti.
Na habari ya tangu last time tulikutana.
Iko poa?
Iko poa kabisa. Kibe naye mnaendeleaje na Kibe?
What? Mbona unanichangamsha na story ya Kibe?
Unajua ulisema
Mimi Kibe sitaki kumwona. Don't dare you step in Kenya, Kibe. Just like stay where you are. Ukikuja huku ni kunoma, ni kumoto.
kuna waka?
Huku kuna waka moto my friend, na inakungoja wewe hiyo moto.
So bado hamja solve, bado hajakupigia simu watu.
Tuwezi solve na tuna solve nini? Tuna solve nini? Wewe solve mavyombo zako huko kwa jikoni.
Juu niliona ulimtusi sana.
Mavi. Kibe mavi wewe. We ni mavi.
Kabisa.
Mavi fresh. Mavi fresh.
Mbona unamtusi?
Juu kila saa nashinda amenitajataja hapa kama mimi ni nyanya yake. Ama nyanya yako ako hot hivi. Nonsense. Hata usimuongelelea hapa tena.
Na tuache na hiyo, tuache hiyo story. Nimeona ukipewa 1 million.
Yeah.
Management yako ya kitambo haijaona hiyo?
Huyo hata izifika hata kuota hata dota hawezi.
Sasa turudi kwa hiyo.
Ako busy sahi kwa mavixens, kwa manyumba za mavixen different.
Before turudi kwa hiyo pesa ulikuwa unapewa, eh? Amekupigia simu anakupembeleza urudi kwake.
Nani?
Huyo nani?
Amenibembeleza sana na nimekataa na nikamwambia real mimi sirudi.
ChaliWaKibera.
Anaona ni jokes, but mimi sirudi. I'm done with that management. I'm done.
So mpaka saizi tuseme hawezi maliza siku kama tatu hajakupigia.
Leo tu ndiye hajani text. Leo tu ndiye hajani text.
So kuna venye anakupembeleza, na kuna story nyingine nimesikia kuwa kuna mtoto kwa nyumba, mtoto wa shule kwa nyumba saizi.
Anajihusisha na mtoto na huo mtoto anaimba, sikatai. But the most important thing kwa msichana ni masomo. Juu kuna wasanii wengi na hawana kitu. So do you think huo mwenye anamleta anafikiria ndiye atakuja kukuwa na pesa? No, this industry you have to use money to get money. She doesn't have even a thing. Like yeye ni mtoto wa mama, analala kwa floor kwao. Aendi shule juu hakuna school fees. Mama yake ana kazi ya maana, ni house girl, mboch. Baba yake ni chokora Kibera, anaokota vitu za takataka. While mimi siwezi danganya, hata mwende huko Kibera muulize huo mtoto, mtaambiwa mama yake anafanya kazi ya nyumba.
So huyo mtoto ukimwangalia kuna miaka kama mingapi hivi, ako na ID?
Ako around 14, Ako around 14, 15.
Maybe inaweza kuwa ako shule lakini ako na ID. So na yeye ako na miaka mingapi?
Nani?
ChaliWaKibera
Around 27, 28.
na 14 years.
Imagine.
So we ni nini kafanya ukaona unamwongelea ama walikuwa na date tangu kitambo? Ulikuwa unacheza chini ya maji.
Hawakuwa na date kutoka kitambo. What happened? Huyu mtoto aliona tunafanya kazi na huyu manager, ex manager. Venye sijui ni wivu ama ni nini. Akakuja tu akaingililia katikati. Nikajaribu kuongea, nikajaribu kupiga kelele, kufura, kupigana. Mimi nimepigana mpaka na ChaliWaKibera real fight.
Mimi nimemfukuza hadi kwangu saa 8 ya usiku juu tu ya hiyo, but nikaona huu ni mjinga. Unajua mtu kaa ni mjinga ni mjinga. Nikaona huu ni mjinga na ajui kitu anataka. Cause mimi napiga naye kazi na tunapata pesa. Huyu mwenye anapiga kazi anatoa pesa hapa kwetu anapeleka huko. Mimi siwezi kubali. Ilibidi nimkanyagisha frame aende akufie mbali.
So ni message gani kwanza unamtumia before tuende kwa swali lingine?
Tafuta nyumba, wacha kwenda kwa manyumba za wanawake daily. Leo sijui umelala Uthiru, kesho umelala kwa ule wa Lang'ata, sijui kesho umelala ona. We ni mwanaume na unajiita manager. Manager mgani ana nyumba? Manager mgani we unajiita manager? Manager mgani ana pesa? We unaga pesa. Mi naweza ambia Wakenya hadi vitu unafanyanga kuuza wanawake kwa hao mafans wanaume. Hiyo ndio kazi yako. Na kama anadanganya kuja uambie Kenya sauzagi madem. Na hata hao madem wenye wameuzago 5000, 3000, 7000 naweza wataja. Ni venye sitaki kuwachomea.
Usiwachomee sahi. Na so hiyo kitu ya kusema alikuwa anauza wanawake, kuna mahali umewahi mpaka saizi?
Si alikuwa anauzaga.
So kuna mahali umewahi sema ama ni hapo mara ya kwanza kuongea?
Sijawahi sema specifically kuuza, but nishaisema yeye huuza wasichana kwa fans wangu.
So tuseme ako na nini, maybe ako na app ya Tinder na tag.
What happens, hao wasichana UDM account ya Manzi wa Kibera. Na ni juu yako na hizo accounts mimi sina, ni yako nazo. Juu ni yako nazo ana control. Unaona mademo akini inbox mimi Manzi wa Kibera anachukua hizo namba, wanaenda kwa namba yake personally, wanachatuka. Unajua sasa mimi siwezi jua juu washatoka kwa DM yangu wako kwa namba yake WhatsApp, unaona? Hiyo ndio shida. Shida ingine na mimi na huyu msee ni ati akona utoto. I think akona utoto. Unajua 27 mtu bado hajagrow. Unaona 27 haujagrow. So utoto yake ni ile style siwezi ezana naye. Maybe anafikiria hiyo kulala kwa huyu, kulala kwa huyu unani hurt. Let me tell you one thing. Huh? Mimi huwezi ni hurt. Mimi I'm making my own money. I'm making my own money out here. You will never hurt me. Only money will hurt me. But you sleeping around, Get a life. Get a life.
Na hujafikiria kufungua account nyingine ya Instagram?
Nitafungua lakini sahi cause hata nikifungua ata hack. Juu anajua kuhack accounts.
So yako wewe ndio ulimpea ama yeye ndiye alifungua?
Mimi sikumpea, alifungua na kakaa nazo na hajainipea hata password.
Na hukuwahi fikiria ama si uko na smartphone, si ndio? Mbona hukuwahi fikiria ufungue yako?
Hata nikifungua ata hack juu anajua mambo za media.
Sasa next ukifungua nionyeshe pia mimi najua kuhack. Nitakusaidia venye mtu asihack.
Na si hack hiyo Manzi wa Kibera.
Cheza chini kwanza. Waseme mimi ni mwizi.
Hack hiyo Manzi wa Kibera. Hata guys msifollow Manzi wa Kibera, si mimi niko nazo.
So Na nini nakuona TikTok. Wewe ndio una control.
Sina. Kwanza hiyo TikTok tumefight na yeye alikuwa anakuja kupost hao wanawake wake hapo. Nikakata.
Sasa tukikuja kwa hii management mpya ya saizi, ni hebu tuambie watu wajue ni nani manager wako saizi.
Sasa nimepata management guys Nigeria na si wash wash, legit business. Anaitwa Breaking Bad 254, is a CEO of Kenyan versus Food.
Yeah.
Yeah, ndio sasa tuna work naye and I'm very happy and I'm positive that we shall do something bigger than this.
Na kuna hiyo pesa tumeona 1 million ilikuwa kwa kifuko hivi. Sema ni kifuko ama nini?
Imagine.
Hiyo pesa nimeona inanuka Kenya.
Yeah.
Na hujafikiria hiyo pesa ni ya maybe Freemason hivi?
Freemason gani?
Juu
Freemason gani? Pesa unakula, wewe usijue kwenye imetoka, we bomoa.
Hujaona kama ni pesa mbaya?
Hakunanga pesa mbaya. Pesa mbaya ni yenye imekatika katikati. Hizo zingine zote ni pesa poa.
Unanyorosha tu zote hujui inatoka wapi.
Unapepeta.
Na hujajua hiyo pesa sasa mbona anakuonga ndio akuwe manager wako ama nini ama niko vipi?
Hiyo ni kama kunipatia token nikubali kufanya kazi na yeye. Cause kama amenipea hiyo, what about venye nimekubali, it will be big.
So ushakubali kuwa managed na yeye ama bado?
Yeah, nimekubali 100%.
Hiyo pesa uko nao kwa account ama bado?
Naenda kuwekewa kwa account kesho. Juu amenipea hapa ikiwa cash.
Oh, nilikuwa nadhani uko nao saizi ucheze kama wewe kwa.
Hapana, hapana, ndawekewa kwa account kesho.
So.
Sisi tunashukuru sana, unajua hiyo bidii yako pia unafanya kazi poa na Wakenya wanakupenda sana.
Thanks. Hata mimi nawapenda sana. But msijihusishe na huo manager wa kitambo. Huyo is a con. Hata wa con mshangae. Na hata huyo msanii wake asiwaambie mumchangie school fees, asomi huyo msanii. Siwadanganyi.
So tuseme hakuna wengine wanaitwa mamanzi mamanzi, so sitaki kuwataja majina saizi venye ulikuwa umesema si poa, sio?
Usiongee story ya mamanzi.
Walikuwa wanasema una DM na bado hawajakubali, bado kuna mtu anaendelea kwa DM Instagram.
Aki mimi sijui. Honestly mimi sina habari.
Sina account kabisa.
Nina habari walai. Sina habari.
So maybe walikuwa wanasema kuna mtu anawatext eti akuwe manager wake wao.
Waende tu na mimi sina shida. Wakubali kama wanataka.
Naona unapigiwa simu.
Na manager kabisa.
Ama ni Eric Omondi anakupigia.
Ni huyu Kenyan versus Food CEO. Yeah.
Hebu ongea naye.
Hi manager.
Mwambie uko kwa kamera.
I'm coming. Ole.
Mwambie uko kwa kamera, si ndio? Umeambiwa uende sasa pesa kwa account. Wamewashachukua na account number.
Yeah.
Na Eric Omondi sasa umefikia wapi?
Eric Omondi tuko tu on and off.
Unapendana ama bado ndio mna?
Sana tunapendana ndio maana si upigana.
Na mimi najua umejuana naye kitambo sana, almost 5 years ago.
Sana 5 years.
Unaona mimi najua.
Tuwezi achana, imagine. Tunakosana tunarudiana, tunakosana tunarudiana.
Mnarudiana. Na so mmechambua. Mshachambua hiyo mali ama bado?
Ashasoma katiba la. Hata maybe sasa inaenda kukua huko kwake, nobody knows.
Sasa tukimalizia, hebu ambia watu style Eric Omondi anapenda tukimalizia.
Eric anapenda hii style. Hiyo ndio style favorite.
Cameraman, unaona wewe?
Favorite ya Eric style ni hii. Bila hiyo unaona nje, unauma nje.
Tumemaliza, si ndio? Nashukuru sana.
Thank you.
Mungu akubariki sana na azidi kukupea nguvu na moyo wa kupiga kazi.
Thank you. Thank you. Thank you.
Hebu ambia Wakenya wazidi kukupenda, waambie utafungua channel nyingine.
Yeah, guys, continue supporting me. Ndafungua channel na ndawaambia, na ndafungua accounts ndawaambia. For now sina accounts, niko tu.
Sasa tunataka ufungue.
Ndafungua next week, naweza fungua kila kitu.
Mpaka YouTube ufungue ikiwezekana.
Yeah, kila kitu.
Tutakusupport pia.
Aki, asanteni, nawapenda.
Waambie wazidi kusubscribe, kawaida yetu ni kama kawaida.
Subscribe kwa? Wa subscribe kwa?
Johncena Silver.
Oh, guys, subscribe kwa Johncena TV. Everything you need, click Johncena TV na utapata information yote.
Na kawaida yetu ni kama kawaida. Mungu akubariki sana kama umefanya hivyo. Tunaelekea 100K.
Okay.
Thank you so much.
Bye.
God bless you.
Okay.
Sema amen.
Amen.